Endelea na to those who despise you.
Continue to serve them and minister to them.
Aha.
If someone takes away your coat, give him as a gift your shirt as well.
Kwa tatu hiyo. If someone despises you, continue to serve him. Hallelujah. Mtu amekudhalilisha, anakukejeli, anakufanyia kile ambacho moyo wake unajisikia. Kama anaongea, anaongea kile ambacho, yani anaongea like a man of power. Hallelujah. Ni mtu wa nguvu, anaongea kama mtu, kiongea hivi mnanielewa, azungumza kama mtu wa nguvu. Kwa hiyo anasema ufanye nini? Serve him. Mtumikie. Mimi nikiongea kuhusu hasira, nilijaribu kufafanua ile Waefeso. Tukapata tafsiri yake ni jina gani? Be provoked. Tukapata tafsiri yake ni be, hakusema be angry. Hakusema uwe na hasira, lakini alisema be provoked. Yaani mnaweza mkakejeliwa, mnaweza mkadhalilishwa, yaani mnaweza mkaudhiwa, lakini msifanye nini? Lakini msitende dhambi. Haleluya. Hakusema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Hapana. Tuliona ya kwamba hasira ya Mungu, ya mwanadamu haifanyi nini? Haitendi haki ya Mungu. Maana ile jina hapo yenye anasema uwe na hasira, alafu Yakobo anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa njia nyingine, ukikasirika haudhihirishi haki ya Mungu au haumdhihirishi Kristo. Kristo ni haki ya Mungu. Nasi tukiwa ndani ya Kristo tumefanyika kuwa nini? Haki ya Mungu. Kwa hiyo hatudhihirishi ile sisi kuwa haki ya Mungu au hatumdhihirishi Kristo kuwa haki ya Mungu. Haleluya. Ndio maana huko anasema let them despise you, lakini ufanye nini? Serve them. Haleluya. Wanaweza wakakudunisha, wakakudhalilisha, lakini wafanya nini? Watumikie kwa upendo, kwa moyo. Haleluya. Ha? Ndio maana kuna mahali anasema anayekuudhi muombe. Hasemi anayekuudhi muudhi pia, hapana. Anayekuudhi muombee. Anayekufanyia kila kitu, anakudhalilisha, anakufanyia kile ambacho anaweza kwa kadri yake mwenyewe, lakini anasema usifanye kile ambacho amekufanyia. Haleluya. Bali serve. Walimdhalilisha Kristo, lakini after all Kristo akiwa msalabani akasema wasamehe, na akiwa msalabani alikufa kwa ajili yao. Ndio maana hata yule ambaye alimwamini ndio alihusika katika kumpiga msumari, alihusika katika kumdunga ubavu, lakini alipomwamini Kristo, Kristo alikuwa anatumikia kila mtu pale msalabani. Alipokuwa pale msalabani alikuwa akitumikia kila mtu wa kila rangi, wa kila aina, awe mwanamke awe mwanamke, waliomsulubu na wale ambao hawakumsulubu, Kristo aliwatumikia wote msalabani. Haleluya. Yesu hakusema kwa sababu mmenisulubu, hata mniamini hamwezi mkafanya chochote, yani hamtabadilika, sehemu yenu ni katika moto. Hapana. Haleluya. Kuudhiwa kuko, kuteswa kuko kwa sababu ya kushika jina la Kristo au kwa sababu ya kumwamini Kristo. Haleluya. Unaweza ukatupiwa maneno ya kila aina, lakini kumbuka ya kwamba wewe ni pendo. Ndani ya pendo hakuna chuki, ndani ya pendo hakuna hasira. Hakuna hasira ndani ya pendo. Haleluya. Kwa hiyo anaposema wanapokupiga shavu lako mgeuzie na la pili. Na ile jina mgeuzie na la pili, yaani tafsiri yake anasema badala ya kujikabidhi kwa mwili, maana matendo ya mwili dhahiri ndio haya: hasira, Ghadhabu. Unanielewa? Haya ndiyo matendo ya mwili. Maanake mtu ambaye anatembea katika asili ya mwili hauwezi ukamfanyia chochote kile akakosa kulipisha. Haleluya. Kwa hiyo anasema badala ya kujikabidhi katika mwili, anasema potezea mbali, yani potezea mbali. Haleluya. Hata usikiwaze, usikifikirie. Haleluya. Sijui kama umeshaiwaza wakati mtu ameongea kitu ambacho kinakera, kitu ambacho kinasinya, ameongea maneno mazito ya kukejeli, alafu ukakaa chini ukaanza kuwaza jinsi ambavyo mtu anakuita. Ati anasema huwa anajifanya. Amesema mimi ni stupid. Yaani unakaa chini unawaza, mimi na venye tu niko hivi stupid. Hii siwezi kaa chini nikatulia. Haleluya. Lakini anasema tupotezea tu mbali. Yaani isikuwe ni hata ni kama aliongea. Haleluya. Kile ambacho ameongea potezea mbali. Potezea, yani kipotezee mbali. Haleluya. Usikiwaze, usikifikirie. Ukikiwaza yani huku ndani kitakuchokonoa, huku ndani kitakukoroga, huku ndani kitakutibua. Alafu mwishowe utaamka kwa hasira, utaamka kwa ghadhabu. Useme ni nani huyu ambaye anaongea maneno kama haya? Kwani yeye ndo anajiona ndio nani? Haleluya. Alafu pia nao unaanza kurusha ya kwako. Hapana. Just relax. Haleluya. Yaani kuwa mpole. Mafarisayo walimsema Yesu, walisema wewe Yesu ni uko na pepo. Wewe Yesu ni unatoa pepo kwa nguvu za shetani, za Beliari. Haleluya. Lakini Yesu ametulia tu. Okay. Kile ambacho mnaongea kinibadilisha. Haleluya. Ama mtu akikuita stupid unakuwa stupid. Basi stupid. Ambia okay. Kama hivyo ndio umeona sawa, well and good. Umeniita stupid. Good. Lakini wakati unakasirika, ati stupid. Yaani kwa njia nyingine unamuonyesha kile ambacho amekuambia ni ukweli. Haleluya. Yaani unamdhihirishia kile ambacho amekuambia alipokuita stupid. Kwa hiyo unaanza kuact like a stupid person. Maanake ukisema wakati unaanza pia nawe unaanza kulipisha ya kwako. Yaani siwezi mimi stupid, naona tupa la kwako. Yaani umemdhihirishia. Hata yeye penye yako anasema kumbe sikukosea, wewe ni stupid. Lakini ukikaa tu hivi chini, mwambie okay, sawa. Hata ikiwezekana akikuita stupid, na mwambie wewe ni mbarikiwa sana. Haleluya. Yeye akikuita kile ambacho anaweza kukuita, wewe muite kile ambacho unaweza kumuita. Wewe uwezo wako uko nje ya Kristo, uwezo wako uko ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nikisema umuite kenye unaweza, sehemu ya kwamba pia nao uanze kuita kile ambacho uko uwezo wako uko wapi? Ndani ya Kristo. Kwa hiyo unamuona kama jinsi ambavyo Kristo anamuona. Naambia wewe ni mwana wa pendo la Mungu. Haleluya. Haijalishi amefanya nini, lakini bado anafanya nini? Anapendwa. Haleluya. Wewe anamuita mpendo wa Mungu. Maana kwa maneno mengine huwa ushawishi. Ushawishi wa kiungu ndani yako usiondoke. Haleluya. Ushawishi wa kiungu ndani yako. Napozungumza ushawishi wa kiungu ni kile ambacho Mungu anaona kwa ajili yako au kile ambacho Mungu amesema kwa ajili yako. Mungu anasema wewe ni mtakatifu. Kwa hiyo mwanadamu akisema wewe ni mwenye dhambi au wewe ni stupid, unakuwa stupid? Hapana. Usiache, yani usiache udhabiti wako katika uungu, katika kile ambacho Mungu amesema juu yako. Amesema mimi ni mtakatifu, nisiyekuwa na hila, nisiyekuwa na mawaa. Oh, unaitwa mtu ambaye ametii. Haleluya. In fact, kila mtu ambaye amemwamini Kristo ni mtiifu. Haleluya. Wale ambao wasiotii ni wale ambao wako huko wamekataa kuamini dhabihu ya nani? Hawajatii. Maana Mungu alisema vipi? Amwaminie atapata uzima Wa milele. Na wewe umefanya nini? Umekataa kutii. Kwa hiyo nani mtiifu? Yule ambaye ameamini na ako na nini? Uzima wa milele. Simple. Kwa hiyo mtu akuite kichwa ngumu, disobedient, mwambie okay, sawa. Sawa. Haleluya. Eti wewe ni disobedient kwa sababu unajiita mwenye haki. Kwa sababu unatembea katika ushawishi wako wa kiungu, anakuita kile ambacho anaweza. Lakini saa zingine inashangaza. Unasimama tu na ujasiri wako wote, unaanza kuita watu ambao hawana Kristo mashetani, wajinga. Really? Sifikirie sana. Haleluya. Mimi ataniambia hata Yesu aliita nini sijui mashetani. Haleluya. Lakini angalia alikuwa anaita kina nani? Na sababu yake kuita mashetani ilikuwa sababu ipi? Kwa sababu anapinga. Yaani jina shetani ni mpinzani. Haleluya. Kwa njia nyingine alisema alipoita nyinyi mashetani au alipoita Petro shetani, alimwambia unapinga, unawaza kama maana mwanadamu hawazi yaliyo ya Mungu, kila wakati anapinga kilichofanya nini? Kilicho cha Mungu. Kwa hiyo acha kuwa mpinzani. Haleluya.
Najaribu kupata kitu hapo hapo kwa Petero. Maana alisema, enda nyuma yangu shetani, hauyawasi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. So kilichoitwa shetani ni yale ya wanadamu. Mawazo ya wanadamu ndio shetani. Mahala pale.
Enda nyuma yangu shetani. Nini akafafanua kwa nini anamuita shetani.
Akafafanua shetani.
Si kwa sababu ako na pembe na mkia, hapana. Paulo lakini saa zingine watu wanashangaa. Kuna kipengele kinasema shetani ako na mkia na pembe. Sasa saa zingine watu tunashangaa, hii mafunuo ya mashetani, sijui watu wanatoa wapi. Kwa Bible hakuna. Hakuna. Sasa unakuja shetani, pembe, mkia, ni mweusi. Sura mbaya. Yaani wanda. Yaani uko na roho wa Mungu anakufunulia kuhusu Mungu. Sasa huyo ambaye anafunuliwa kuhusu shetani, sijui kama ako na roho ya nani? Maana unafunuliwa sawasawa na ile roho uliyofanya nini? Ulio nayo. Ukitaka kumjua Mungu, pokea roho wa Mungu. Utamjua Mungu sana, si ndivyo? Lakini ukitaka kujua mapepo, waganga na wachawi, pokea roho ya uganga. Automatically, yani utajua sana kuhusu uganga. Hey, hata mengine utakuwa unakaa na kukujia tu. Yaani pasipo na yeye kwenda kusearch, kusoma vitabu. Haleluya. Kwa hiyo udhaifu unalipisha kisasi. Haleluya.
Amina.
Kizungu ni retaliation, tit for tat. Mtu anakupiga na unafanya nini? Unapiga. Yaani unajua mtu anasema yule jamaa nilifinya. Nilifinya. Kwa afikia anaweza tusi nani nilifinya, eh? Au sasa unakuja unajidai jinsi ambavyo unafanya nini? Umefinya mtu. Kwa njia nyingine unajivuna jinsi ambavyo wewe ni mdhaifu. Haleluya.
Amen.
Yaani hivyo tu ndio iko. Ikiwa huwezi ukapotezea mbali juu ya kwamba wewe ni mdhaifu. Ikiwa mtu amekusengenya alafu ikakukula akili ikakuwasha, yaani mpaka penye umekaa, yaani umekosa kabisa cha kufanya, yaani umewaka hasira. Jua kwamba wewe bado ni mtoto. Haleluya.
Amina.
Bado wewe ni mtoto, lakini hatukuvunji moyo. Watoto wanahitaji kubembelezwa. Haleluya.
Amina.
Yaani wazungu wanasema tupampa, Tunapampa, bado tunakupampa bado. Umekasirika tunakwambia. Yaani wewe ni mtoto tunakuelewa. Haleluya.
Amina.
Lakini mtu ukiwa mtu mzima, wakakusengenya wakasema ati walisema niko hivi hivi na hivi. Kwa hiyo pia nao unaita mwingine unasema, kai nimesikia nani alisema niko hivi hivi na hivi. Naye ajionangi. Kwanza akajua tu jinsi ambavyo alivyo. Alafu unaanza kumsengenya, unamdondoa kuanzia kichwa mpaka chini ya mguu.
Unadondoa yeye. Haleluya. Yaani kwa njia nyingine unadhihirisha jinsi ambavyo bado ni mtoto mdogo mdhaifu. Umeokoka lakini mtu mchanga katika Kristo. Haleluya. Ukiwa mtu mzima katika Kristo, yaani muda wako hutapoteza ati umenuna, umekasirika kwa sababu mtu alisema. No, nitakuwa nafurahia huku nikishangilia kwa sababu baba yangu amesema. Amesema mimi ni mwenye haki, amesema mimi ni mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hata useme nakaa vipi, doesn't matter. Haleluya. Lakini najua yeye aliyeniokoa anafanya kazi yake njema ndani yangu. Haleluya. Anachukuliana nami katika udhaifu huu. Kuna wakati utafika nitafanya hata zaidi ya jinsi ambavyo nataka nifanye. Haleluya. Nitamdhihirisha Mungu katika ukamilifu. Oh, nitamfunua Mungu katika ukamilifu wote. Haleluya. Oh, kanisa lenye nguvu ni wale ambao wanasaidiana, wanashikiliana. Haleluya. Wakati ambapo mtu fulani amekosea, wanamtia nguvu katika kumuinua. Oh, wanasema tunaelewa udhaifu wako, tunajua ya kwamba wewe ni mwanadamu. Haleluya. Lakini you know what? Mtazame yeye aliye nguvu zako, anayetenda kazi yake njema katika moyo wako. Haleluya. Anayetenda kazi yake njema ndani yako, mtazame yeye. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema nguvu ya, yani Kristo anadhihirisha nguvu ya Mungu hailipishi kisasi. Haleluya. Nguvu ya Mungu hailipishi kisasi. Maanake kama mtu anafikiria kwamba nguvu ya Mungu iko katika kugawanya bahari ya Shamu, maanake unamdhalilisha Mungu. Sio hiyo class. Haleluya. Yaani nguvu yake si class ya kugawanyisha bahari ya Shamu. Mtu atasema hapana, kugawanyisha bahari ya Shamu. Hebu angalia, Musa aligawanyisha bahari ya Shamu. Hata uangalie kama hapo ndo unapima nguvu ya Mungu iko. Mbona Yesu hakugawanyisha bahari? Mbona pia angegawanya kama kweli hapo ndio nguvu iko? Lakini akatembea. Haleluya. Sema ya kwamba nguvu ya Mungu katika kutembea juu ya maji, hapana. Lakini adhihirisha kile ambacho Musa alikifanya ni kitu kidogo. Haleluya. Yaani hiyo ni kitu ndogo. Nguvu ya Mungu iko katika msamaha. Nguvu ya Mungu iko katika upendo. Nguvu ya Mungu iko katika kumtoa Kristo afanyike kuwa dhabihu kwa ajili ya kila mtu. Haleluya. Maana nguvu ya Mungu iko katika dhabihu. Haleluya. Hapo ndio nguvu ya Mungu iko. Ni wachache sana mtu anaweza toa mtoto wake afe kwa ajili ya kitu ambacho hakifai. Yaani ukaonyesha tu picha yako kabla ya kuokoka. Yaani wewe ulikuwa kitu duni kabisa bila Kristo. Yaani wewe ni kitu duni kabisa. Haleluya. Hebu some Wafilipi 4:13. Tuangalie kitu hapo. Philippians 4:13. Hiyo ni verse common inajulikana. I can do all things through Christ who strengthens. Verse tumeimba, haleluya. Tumekaimba, lakini hata tuangalie kitu pale.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Mambo gani haya Paulo anayaweza? Paulo anaweza mambo gani? Hebu soma kuanzia 10. Alafu tuone Paulo anaweza mambo gani. Tuone nini?
Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mumewishwa tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamukupata nafasi.
Alifu. Yep. Aha.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Aha. Nataka usikie kile ambacho Paulo anazungumza. Anasema kidogo tu. Anasema nimejifunza kuwa radhi katika hali yoyote. Haleluya.
Yeah.
Kwa hiyo yoyote yenye anataja hapa ndio ile mambo yote anataja wapi? 13. Na yaweza mambo yote. Haleluya.
Amen.
Katika yanitiaye nguvu. Hebu nataka niulize swali. Umeenda umepanda ndege. Alafu wamesema Kidogo pilot hayuko, labda kitu kimetokea, hajafaulu kufika. Alafu mtu atokee kwenye ndege aseme, mnajua nini? Msijali, na yaweza mambo yote katika yafanyie nini? Anitie nguvu. Kwa hiyo just relax, funga mshipi wako sawa, alafu niingie wapi? Kwenye siti ya udereva. Haleluya. Angapi watakaa hapo chini kweli? Yaani mtu alafu kuharibu mambo ni ndugu yako, tuseme ni mtu ambaye unamjua vizuri, tuseme hata kuna uwezekano hata baiskeli labda inampa tabu kidogo. Haleluya. Yaani hii inampa tabu. Alafu unajua tu vizuri ndege hii, ndege hata ni kama ndo tumeingia naye mara ya kwanza. Alafu aseme utasimama hapo kweli? Utasimama hapo useme acha tuamini tu ya kwamba kile ambacho amesema kwa nini kiko sawa, Anaweza mambo yote. Pia nyinyi muamini. Mimi siwezi dhubutu. Siwezi dhubutu. Haleluya. Maanake huyo ametumia verse iko sahihi, hiyo verse haina makosa, lakini ameitumia vibaya. Haleluya. Paulo hakuwazungumzia mambo yote, mambo yote tu kabisa. Haleluya. Hebu tusikie alikuwa azungumzia mambo yote gani?
Namba 12 nasema najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Wow.
Alafu ndiye anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Haya anaweza mambo yapi? Katika hali zote. Haleluya. Katika kudhiliwa, katika kufanikiwa, katika njaa na katika kushiba, katika maumivu na katika raha, katika majonzi na katika furaha. Haleluya. Kwa hiyo anayaweza mambo yote katika yafanya nini? Amtiaye nguvu. Maana amejifunza kupambana na kila hali. Ikiwa njaa itakuja, anaweza mambo yote katika yafanya nini? Amtiaye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo si jambo la una apply mambo yote, mambo yote tu. Haleluya. Kwa hiyo anasema nayaweza mambo yote katika yafanya nini? Anitiaye nguvu. Nguvu ya Kristo iko katika nini? Uvumilivu. Katika njaa, katika nini? Hapo ndio nguvu ya Kristo iko. Haleluya. Njaa ya Kristo iko katika uvumilivu. Yaani si njaa, nguvu. Nguvu ya Kristo iko katika wapi? Uvumilivu. Haleluya. Kwa Yesu anatufundisha kuwa strong kwa kutembea katika pendo, ambapo pendo halilipishi kisasi. Upendo unakufanya uwe mtu wa amani, si mtu wa kisasi. Haleluya. Manake wakati anatafuta magombano nawe unafanya amani. Haleluya. Hamaanishi kuwa uendeleze uchungu, yani uwe punching bag. Hapana. Haleluya. Yaani unakuwa punching bag, akikupiga huko na peana huko, akikupiga huko analima huko. Hapana. Yesu asemi ukuwe punching bag ya watu wapige tu wanataka. Hapana. Lakini anakufundisha kuwa mvumilivu. Haiwezekani upigwe shavu la kwanza upeane la pili. Yaani huo ni ushamba. Haleluya. Huo ni ushamba. Umepigwa ya kwanza alafu upeane la pili. Huo ni ushamba. Haleluya. Ukipigwa shavu alafu ukalipiza, maana yake unakubaliana na namna ya kidunia ya kushughulikia vitu. Haleluya. Maana yake namna ya kidunia wakikupiga lazima ufanye nini? Ulipishe. Haleluya. Kwa hiyo ninapokosa kupigana kofi na kuwa natambua kuna namna nyingine ya upendo wa Mungu, nashughulikia udhalimu wa dunia kwa nguvu ya Roho. Haleluya. Nguvu ya Roho yani amani. Haleluya. Kwa nguvu ya Roho iko katika amani, iko katika upendo. Haleluya. Haya, nitakomea tu hapo. Nitaishia hapo. Haleluya. Kwa nadhani tumejifunza kitu